Jiandae kuhesabiwa. Lengo la maadhimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la maadhimisho ni kuwakumbuka watoto ambao waliuawa na utawala wa kibaguzi nchini Afrika Kusini tarehe 16 mwezi wa 6 1976. Watoto hao waliuawa bila hatia wakati wa kufanya maandamano ya kupambania haki ya kutobaguliwa pamoja na haki ya kudai haki ya kupewa elimu. Katika mauaji hayo zaidi ya watoto 1000 walijeruhiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 1991 wakuu wa nchi wanachama wa OAU walikutana na kuazimia kuanzisha siku ya mtoto wa Afrika kwa ajili ya kukumbuka ya uasi uliofanywa dhidi ya watoto tarehe 16 mwezi wa 6 1976 huko Soweto nchini Afrika Kusini.
Hapa wenyewe nimekimbiza. Hapa wenyewe nimekimbiza. Hapa Baba atafuta namna ya kufanya ukatili. Mimi nawaza na wakati wengine.
Kwa hiyo siku ya mtoto wa Afrika inakumbusha hatua ya kijasiri waliochukua watoto wa Afrika Kusini katika kulinda na kudai haki zao.
Nachelewa kwanza. Hapa namrudisha chapu chapu amaliza akapita mgeni rasmi.
Aidha, maadhimisho haya yanakumbusha kuwa watoto wana uwezo wa kupambana na kuleta mabadiliko hata wakiwa wadogo. Kwa hiyo, watoto wanapaswa kupaza sauti juu ya mustakabali wa maisha yao na kuhakikisha kuwa haki zao zinalindwa kwa nguvu zote. Pia, katika kuadhimisha siku hii, tunakumbushwa kuwa haki za mtoto zinapaswa kulindwa na kuhakikisha kuwa watoto hawabaguliwi, badala yake washirikishwe katika hatua mbalimbali katika ufanyaji wa mawazo wa maamuzi, ili watoto waweze kuandaliwa fursa mbalimbali za kuwaendeleza, hususan wale ambao wako katika mazingira hatarishi. Maoni ya watoto wa Baraza la Watoto Kata ya Lyabukande. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wa Baraza la Watoto Kata ya Lyabukande wanapendekeza kuwa kwa kuwa watoto huunda idadi kubwa ya wakaazi wa nchi hii ya Tanzania, basi wasiachwe nyuma katika kupanga mipango endelevu ya maendeleo ya kiuchumi. Wazazi watambue kuwa familia ndiyo taasisi ya kwanza kuweka msingi wa maendeleo ya watoto, kuimarisha ulinzi wa watoto, kutokomeza ukatili dhidi yake, pamoja na kuhakikisha mtoto anapatiwa haki zake zote bila ubaguzi. Haki hizo ni pamoja na haki ya kuishi, haki ya kulindwa, haki ya kuendelezwa, haki ya kushiriki na kushirikishwa, haki ya kutobaguliwa, haki ya kupata elimu bora, haki ya malazi bora na haki ya kupata matibabu na mavazi bora. Ulinzi wa watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto tunaomba kuimarishwa ulinzi ili kutuepusha na ukatili kama vile ukatili wa kimwili ambako watoto wengi tunakutana nao kwa kupata vipigo, kuchomwa na vitu vyenye ncha kali pamoja na kumwagiwa maji ya moto na hatimaye kusababisha ulemavu na vifo. Ukatili mwingine ambao tunahitaji ulinzi wa familia, jamii, serikali pamoja na wadau wengine ni ukatili wa kingono. Aina ya ukatili huu ni pamoja na kubakwa, mimba za utotoni na ndoa za utotoni. Madhara ya ukatili huu ni pamoja na magonjwa ya ngono na ukimwi, ambako hupelekea pia ulemavu na vifo. Tunaomba pia kulindwa dhidi ya ukatili wa kiuchumi, ukatili ambao huwanyima haki ya kumiliki mali, ardhi pamoja na kukosa mirathi pale ambapo wazazi wanatangulia mbele ya haki. Endapo familia, jamii, serikali pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo watatimiza wajibu wao wa malezi bora na kila mmoja kutimiza majukumu yake kwa nafasi aliyo nayo, basi watoto watakuwa salama. Watoto wakiwa salama, basi taifa la kesho litakuwa salama lenye nguvu kazi imara ambayo haija.
Sefu Juma Selemani la kupigwa na kupoteza maisha wakati mdogo wake Limi Lameki K mwaka 1 akinusurika kifo kwa kipigo cha bibi yake Tatu Misungwi. Tunaomba tukio kama hilo lisijirudie na wahusika wapewe malipo kulingana na walichokifanya. Tukio hilo lilitokea tarehe 17 mwezi wa 4 2022 katika kitongoji cha Lyabukande Center, kijiji cha Lyabukande, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, mkoa wa Shinyanga.